Shalom, mtu upendwaye sana na Mungu. Mungu ninayemwamini na kumtumikia ni Mungu ambaye anafurahishwa na mafanikio yako. Yeye anapenda kukuona wewe ukiwa na afya njema. Yeye anapenda kukuona wewe ukiwa na hali nzuri ya kiuchumi. Na ndio maana ametoa maelekezo katika neno lake namna gani wewe unaopaswa kuenenda ili kumruhusu yeye akusaidie kufikia hayo mambo mazuri katika maisha yako. Lakini wewe unawezaje kujua ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu? Peke yako inawezekana isiwe rahisi. Na ndio maana kwangu ninachukulia ni heshima kubwa sana kuweza kuleta kwako mafunuo ya neno hili ili uweze kujua ni nini ulio wajibu wako, uusimamie na hivyo kumruhusu Mungu kutekeleza mpango wake mzuri juu ya maisha yako. Mungu anakuwazia mawazo mazuri, na ndio maana anafunua neno lake ili upate kujua nini ulio wajibu wako na hivyo kumruhusu yeye kukubariki. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13, nitaanzia mstari wa 37 ambao tutaenda mpaka 39. Mstari wa 37 inasema, bali huyu aliyefufuliwa na Mungu hakuona uharibifu. Basi na ijulikane kwenu ndugu zangu, ya kuwa kwa huyo mnahubiriwa msamaha wa dhambi. Hapa ukirejea nyuma kidogo utaona alikuwa anamuelezea habari za Yesu. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi anasema, basi najulikane kwenu ndugu zangu, ya kuwa kwa huyo, yani kwa Yesu, mnahubiriwa msamaha wa dhambi, na kwa yeye kila amwaminie, yani kila amwaminie Yesu, huhesabiwa haki katika mambo yale yote asiyoweza kuhesabiwa haki kwa torati ya Musa. Hii inatuonyesha ya kwamba kwa kumwamini Yesu kuna haki ya namna fulani ambayo tumeipata. Sasa ili tuweze kuelewa vizuri, neno linatupa mwongozo kidogo kusema hivi ya kwamba kuna watu walikuwa chini ya torati ya Musa, ambapo hapo tunaongelea ni taifa la Israeli. Wao Mungu alikuwa amewapa maagizo fulani ya kwamba maadamu wamezaliwa ndani ya taifa la Israeli, wakizifuata zile sheria ambazo Mungu amewapatia, wao walikuwa wana haki ya kwamba watakapoomba Mungu atasikia maombi yao na kuwapatia majibu. Hayo ndiyo yalikuwa masharti, maelekezo. Lazima uwe umezaliwa katika taifa la Israeli na kisha ukiomba Mungu anasikia maombi yako na anakujibu kwa sababu wewe unafuata sheria zake. Lakini Mungu akaona ya kwamba katika ulimwengu mzima ni taifa moja tu ambalo lilikuwa lina haki ya kuomba kwa Mungu na kupata majibu. Mungu akaona ni lazima atanue wigo wake. Kwa hiyo akaruhusu mwanawe Yesu Kristo aje afe pale msalabani. Na baada ya siku tatu neno linasema akafufuka. Na baada ya kufufuka kanuni zikabadilika. Ikawa sio tu kwa wana Israeli wanaofuata sheria za Musa, bali ikawa kwa yoyote atakayemwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, huyo naye atapata haki ambayo itamruhusu atakapoenda mbele za Bwana kuomba atajibiwa. Kwa hiyo mimi na wewe leo hii tunaingia katika kundi hili. Sisi sio Waisraeli wa kuzaliwa. Sisi sio watu ambao tulikuwa tuna maagano na Mungu kupitia taifa, kupitia uzaliwa au uzao wa kuwa Mwisraeli. Sisi tumeingia katika agano na Mungu kupitia kumwamini Yesu Kristo. Hivyo inatupatia sisi haki kwa njia ya imani. Kwa lugha nyepesi ni kwamba maadamu umempokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Mungu amekupa wewe haki ya kwamba utakapokutana na changamoto yoyote, unaweza ukaenda mbele zake kwa maombi na yeye atakusikia na kisha kukupatia majibu yako. Hii ni habari njema. Hii inamaanisha ya kwamba hiyo changamoto ambayo umekuwa ukipitia ya kiafya, ukiipeleka mbele za Mungu, uponyaji upo. Hii inamaanisha hiyo changamoto ya kiuchumi ambayo umekuwa ukiipitia, ukipeleka mbele za Mungu kwa maombi, majibu yapo. Sasa kama majibu yapo, nini kinakuzuia wewe usiyafuate? Omba, mtu wa Mungu. Neno linatuambia tunayo haki. Kwa vile tumemwamini Yesu, tunayo haki. Sasa wajibu unarudi kwetu, wajibu unarudi kwako na kwangu. Kama unataka jambo libadilike, ingia katika maombi. Chukua muda huo, omba. Ni nini unataka ubadilishe katika maisha yako? Je, ni hali mbaya ya kiuchumi? Omba mbele za Bwana. Mungu atakupa hekima, atakupa maarifa namna gani ya kutatua. Je, ni hali mbaya ya kiafya? Omba mbele za Bwana na Mungu atanyosha mkono wake na kukupatia uponyaji. Ninaamini utachukua muda na kuomba mbele za Bwana kwa sababu ni haki yako.
Na ukumbuke Mungu anakuwazia mawazo mazuri. Yeye anasubiria tu wewe uchukue hatua ili yeye aweze kufanya baraka kuwa halisi katika maisha yako. Niomba nikutakie siku njema. Mpaka hapo tutakapokutana tena, kumbuka unayo haki ya kujibiwa maombi yako kama ukiomba mbele za Bwana. Kwa hiyo omba na usiache kuomba. Barikiwa.